Kama wewe. Matako ya mamako inanuka. Captain Samir, mamako ananuka mavi kijiji mzima. Unatusi wanawake. Wewe ulitokea wapi? Ulitokea kwa makende ya babako. Captain Samir. Na anapenda ako busy. Ati pepi, pepi, pepi. Pepi nini na mnakaa hapo mkifungua live? Mna celebrate venye huyu mwanaume mjinga na makende kilo 6 anatusi watu. Captain Samir, una address Gigi Dola. Gigi Dola ndio unamaddress. General's daughter unamaddress. Unaazimu wewe. Hannahbenta ako busy amekaa chini ana celebrate mwanaume mwenye alikuwa expose. Ukigonga hiyo kumako inakaa kama gorogoro. Uko busy na tumacho kama tupaka. Sura imekauka kama paka ya mganga. Mtoto malaya unashinda ukienda Mombasa kila siku kuchinja makuku.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Angalie tu. Naomba mnitapie wadau na mnishelee the live wadau, madada zangu na mandugu zangu. Kama mnanisikia, that is good. Nahang. Hey girls, Mr. Ghost. Mr. Ghost, niambie kama nahang. Mmeland? Wow, amazing. Thank you. Na land ama niko sawa, niko sawa. Oh, huyo Auntie Hannahbenta ndiye anakuja kuniambia na hang. Morning, morning. Ndio mmefika? Hey, karibuni. Kai, mi nimechoka ama nifunge kitambaa kwa kichwa yangu. Jue mimi kushuka shukanga ma style zingine hizi zinanipeanga stress. I don't like to have such style on my head. Yeah? Mimi nimezoea maisha yangu ngumu. Kwa na style yangu simple. Sasa hii nimezoea kukaa na style yangu simple. Na mbona sionekani na hii simu? Hii simu naye ama walinunulia ni simu feki. Mnaona comments ama ni exchange? I don't know what is happening with this whatever. Niongezeko light ingine hapa. Acha niongeze light. Hey, si ni ukweli msichana ananiambia ukweli mimi ni mweusi. Wewe unakuja kuniambia Captain Samir alikutusi jana, na kuanzia kwanza wewe nikutumie salamu. Matako mamako, kuma mamako mtoto wa malaya. Babako ako na makende na kisununu. Babako anatembesha kisununu. Nimekwambia mali uniambie, did I employ you anywhere? Ukuje uniambie mtoto wa malaya wewe. Kwa nini unakuja kuniambia nilitusiwa? Kwa hivyo mimi sikuona nilitusiwa. Wewe unafikiria mimi nimefungua live kufanya nini? Hannahbenta na Captain Samir walinipea kazi. Ndio maana nimewafungulia live leo hii asubuhi. Na wenye mko hapa nataka mnitapie, nataka kuona taps. Juu nikianza sikomi. Alafu kindly please nitaongea Kiswahili. That of all, alinitusia mimi na mamangu mwenye alikufa. She's still my mom. But yeye nataka ni mtusi na mama yake mwenye ako hai. Please. So kindly give me a tap na mtoto wangu, si ndio? Akasema mimi nimezaa kiwete. Na nimewapostia mtoto wangu mwende mumuone. Na bado sijapost wengine. Yaani akasema mimi nimezaa kiwete nikamtupa. Jana mimi sijatafuta Mbilikimo Mkora maneno, sijamtafuta. Huyo Kaswende Captain Samir ameingia Kenya, babake anakunya kwa wheelchair, babake ako na mavi kwa matako, Babake hawezi kuspend time na babake, kutoa babake mafi kwa makende, ako busy ana move na wanawake. Naomba mnitapie. Please. Mtu asema oh Gigi sijui nini, usitusi wazazi. Nilitusiwa mzazi wangu na kantusia watoto. Kwa sababu gani? Hao ndio wanataka, hao ndio watusiane, matusi zao isikike, si tukitusiana ati oh wazazi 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 wazazi. Ametusi mama ya Sabrina na hakuna kitu kenye Sabrina amemfanyia. Mtoto watu anafungua live, ananyamaza, watu wanaanza kumtusi. Guys, I have one problem with me. Sijui kukanyaga tukiwa watu wengi. Kama Sandra ako hapa nimpandisha akanyagane na amalize, nimshukishe mimi niongee. Hamna shida, nitamleta maana alitutaja mimi, Sandra alitutaja watu wengi. Huyo Captain Samir huyo. Naenda kudeal na Hannahbenta. Mnitapie. Nilikuwa nimefollow jana Sandra. Sandra yupo hapa. Sandra, ukituma guest nitaku up my love. I will up you. Eh? I will up you my dear. The moment utatuma guest, akikuja tu Sandra atatuma guest ndaenda. Sabrina, yes. Sabrina, aya, guys sikizeni. Yesterday nilitoka kazi yangu in the morning, I did not talk about Anna. In fact, I will address Anna with their real name. Naomba mnitapie mwende mlike video zangu, video zangu ziende viral za manywele, watu wanunue nywele. Na mimi mtu haizi ni disrespect at because I'm doing business. Mimi nasahau biashara, tunaenda nalo nalo. Okay? Wacha niweke age limit. Age limit niweke ngapi kamam? Ndio nianze kazi. Hebu mniambie age limit niweke ngapi? Niambie ni age niweke limit hadi ngapi? 35. Kwani mnanizoesha? Anabeta si akona 37. Akijiji surely. Ha. Age limit. Niweke, ongoja kwanza. Mtu anaweka plus ama unaanzia age limit unaanzia aje? Unawekaje plus what? Plus what? 35 plus what? Wacha tuweke 38. 37 plus. Aha, ati 25. Mnataka kuniweka 25 mimi mama mzee mpaka niko na kanyanya kwa mkundu. Mimi ni mama mzee mpaka mavuzi nyeupe imemea kwa matako, mnataka ati niweke ati 30, 20, 25. Mimi nimekula chumvi, mimi ni mzee. Mimi ni mzee. Eh? Bibi Sidibora Captain Samir akimea manyoa kwa mkundu. Guys, let me say one thing and let me make clear. Kama hujanifollow ni follow, kama huja like video zangu like video zangu. Guys, nataka mnitapie, sioni mkinitapia, sioni mkinifollow. Guys, nataka tu nianze kwa upole. Kama utachukizwa na maongezi zangu, ondoka. Jana Hannahbenta na Captain Samir walitusi mamangu na mtoto wangu. And I did not do anything to them. Mimi sikuwafanyia anything. Hao wakiamka tu wameshakunywa pombe, wanaanza kurukia majina za watu. Jana Captain Samir ametusi Sabrina sana, ametusi Sandra, ametusi kila mtu. Sawa? Na hakuna kitu kenye tulifanya. And you know me, I like to do my things on my own things. Captain Samir, una show off, umelipa 75,000 kwa ya Airbnb wherever. Yo, security in USA, wacha nikuambie. Prince Mwiti, nikome. We Captain Samir, wacha nikuambie. Umefika Kenya, instead uende ukakalishe babako na hiyo makende yake kwa wheelchair, uko busy unatembeza kisununu na kaswende around, eh? Yaani uko busy hata una adabu. Uko busy una hata adabu. Ati unakuja unatuonesha achievement yako after 10 years umekuwa US. After 10 years umekuwa US. Achievement yenye umeachieve ni kukuja Kenya kutuonesha ati unaweza lala na wanawake wengi, si ndio? Aya, Achievement yenye umekuja kutuonesha hapa Kenya ni venye unaweza lala na wanawake, si ndio? Hiyo ndio achievement peke yake ndio unaweza tuonesha umefika nayo. Eh? Na kuja kutusi watu na wazazi wao. Captain Samir na Hannahbenta, mamangu alikufa. Hannahbenta, nataka nikuambie hivi, sawa? Mamako alienda kapiga umalaya. Mamako alikuwa anauza kuma, sawa? Kwa hiyo kupilika pilika yake kuuza hiyo kuma ndiye akakuzaa mtoto mjinga una maisha. Mamako anapigwa shot moja ya kwanza anakuzaa wewe. That's why unaona kwa familia yako wamekureject. Wamekureject juu hawakujui. Na wewe umechukua tabia ya mama yako ya umalaya. Ndio maana saa hii unadinyiwa kwa swimming pool na Wasudanese, unalala na wanaume wote hata wajapimwa hujui status zao, unalala nao. Niambie, mwanamke mgani anafurahia? Mwanamke mgani anafurahia ati mwanaume analeta mwanamke mwingine kwa nyumba na una celebrate? Kama si cult ndio mko ndani. Mwanamke mgani anachukua pesa analipia boyfriend yake kuma? Tuanzie hapo. Ni swali tu nauliza guys. Hannahbenta, ulitusi mama ya Gigi. Mama ya Gigi ana rest in peace. Mama yako na hiyo tumguu kama tumiwa. Mama yako na hiyo mguu yenye inasimama kama mshikikiti za kudungia nyama. Wewe Hannahbenta. Hannahbenta, huyo mamako mfupi kama mafia asubuhi na mguu kama mwiko. Unatusi mama ya Gigi, uko na audacity. Unatusi mama ya Gigi. Na mamako ako Koinange usiku na sura imekasha akipaka makeup. Mamako juzi tuambie venye alipigwa ngumi. Juu anaenda kwa kuuza kuma wakifikiria ni msichana wamemchukua na sura amepaka points. Tuambie Hannahbenta, uko busy unanua makende ya Samir na mama yako anauza kuma usiku na mchana. Hannahbenta, then you are addressing me. Hannahbenta, unatoa wapi nguvu ya kuniaddress mimi na uko na mwanaume kwa nyumba ako busy ana watch, uko busy una tap tap kirukia wanaume wengine huku. Hannahbenta, wewe na Captain Samir mnataka tuwataje ndio ukicheza game upate pesa ya ticket ya Captain Samir. Hivyo ndio unataka. Captain Samir, nakuuliza, tangu utoke Ulaya hujaspend hata muda na babako mwenye anakalia kwa wheelchair na makende na ninginia kama nini scones. Uko busy una discuss mama Gigi mwenye alikufa. Eh? Captain Samir, wewe ni umbwa takataka malaya kisununu. Mtoto wa kisirani, mtoto wa laana. Babako hata kufika kukaa kwa hiyo wheelchair, umalaya unapiga na kaswende. Ghasia wewe, mbwa. Mwanaume mfupi anakaa ni kama ako na madudu kwa mguu akitembea. Mwanaume mfupi unanishinda hadi na matako. Unaniambia nini? Mwanaume uko busy tunapata wanawake. Kwanza Captain Samir, ni wewe umeoleka. Umeoleka. Hannahbenta amekuoa. Hannahbenta unaniaddress. Na umeenda tu Dubai, kwanza umeenda kwa local hotel. Not even 5 star. Na ukaiba towel. Na ukabeba sabuni na kichanuo. Unakuja unaniaddress mimi. Mbwa takataka na mamako ya mguu kaa kuni. Hannahbenta, mtoto wa malaya wewe. Msichana hata una adabu, unalala mpaka na umbwa. Takataka wewe. Si ulikuwa unalia tiza na kudinye. Si ulidinywa na ndegwa. Chai yako ninaletewa Hannahbenta, mimi Gigi Dola hapa. Nitakukanyaga from Monday to Monday. Monday to Monday. Eri hata mamangu alijua mwanaume anaenda kuzaa na yeye. Wewe mamako alikuwa busy akichapa umalaya. Mpaka sasa hata akikwambia babako ako wapi hujui babako. Kazi ni kutuitia hapa mwanaume mfupi mwenye ako na majigas kwa mguu ati ndandi. Daddy, daddy na ungine pep, pep, pep. Unajua pep, tuwezi sema Captain Samir, venye unatusi wanawake matako yao inanuka. Matako ya mamako inanuka. Maana matako ya mamako ingekuwa inanuka, angezaa kijana mjinga kama wewe. Matako ya mamako inanuka. Captain Samir, mamako ananuka mavi kijiji mzima. Unatusi wanawake. Wewe ulitokea wapi? Ulitokea kwa makende ya babako. Captain Samir. Na anapenda ako busy. Ati pepi, pepi, Pepi. Pepi nini na mnakaa hapo mkifungua live, mna celebrate venye huyu mwanaume mjinga na makende kilo 6 anatusi watu. Captain Samir, una address Gigidola. Gigidola ndio una address. General's daughter una address. Unaazimu wewe. Hannahbenta ako busy amekaa chini ana celebrate mwanaume mwenye alikuwa expose. Ukigonga hiyo kumako inakaa kama gorogoro. Uko busy na tumacho kama tupaka. Sura imekauka kama paka ya mganga. Mtoto malaya unashinda ukienda Mombasa kila siku kuchinja makuku. Unaroga wa magifta ndio wakunini wakugift. Hannahbenta utaniambia nini? Juzi umechukua mamako Mombasa kuchinja kuku ndio wanaume wampende kwa street. Hannahbenta, tuambie venye juzi ulichukua mamako Mombasa kwa mganga ndio kuma itembee kwa street. Mamangu ako na 40 something. 40 something, kwani venye alikuwa anauza kuma kwa usichana wake hakujua kuinvest? Oh, Gigi ni mweusi. Hold on first. Guys, hold on. I love when she calls me I'm black. Hannahbenta, this is me. And I'm proud to be black. Sawa. Huyu ni mimi. Unani address. Huyu ni mimi mweusi. Wewe sura ya kalaiti unaniambia nini wewe? Mtoto umejichapa mkorogo na umesahau kubleach hiyo mkundu yako. Captain Samir analamba lamba mdomo kama zeruzeru hapa. Ghasia wewe takataka ibilisi. Mwanaume amebeba makende ati ako busy, anataka kutuonesha venye wewe unajua kudinya. Ghasia wewe. Na makende babako imeanguka kwa wheelchair kama offals. Umbwa hii takataka hii. Hannahbenta, hauna jipi ya kunitusi. Mimi ni mweusi, yes. Siwezi shika kwa Carolite kama wamama wengine wenye wakipaka mafuta magoti shikiki. Mafuta ishiki magoti. Okay. Back to the filter. Unani address. Eh? Kaswende family wanasema Gigi Dola ni konokono. Wewe unajua maana ya konokono wewe mbwa wewe. Wewe ndio konokono Captain Samir, maana unaongea. Pep, unajua huyo mwanamke Sabrina alikuwa anafanya hivi. Tuambie venye Hannahbenta kuma yake inanuka. Captain Samir, fungua live tuambie venye kuma mamako inanuka. Wacha kutuambia venye wanawake umekuwa nao ati kuma inanuka. Na kaka nani kengine kameletwa hapa kazeruzeru haka. Kana gasia wewe takataka ibilisi munandi mujinga na mguu kama mwiko. Kuma za mama zenyu nyinyi. Watoto wa laana nyinyi. Mlizaliwa bila kupiga bismillah. Captain Samir wewe, enda ukasaidia babako kupanguza mafi kwa makende. Juu anashinda kaa kwa wheelchair akipigwa ngumi za mgongo kwa hapa bizi unatembea na Hannahbenta. Na yeye Hannahbenta, toa mamako kwa street wewe. Ambia mamako hata hiyo matako mzee inakaa kama ovova, kama mushroom. Aitoe kwa street takataka wewe. Guys, don't worry. Hannahbenta alinitusi na mamangu. Mamangu alikufa. Captain Samir ako busy anatusi wanawake wengine na mamake pia ni mchawi, usiku yote anatembea na kumauchi. Captain Samir unatu address na mamako anatembea nje ya kirogaroga. Usiku anangojea itafika saa ngapi? Mamako si ni mchawi huko. Hiyo kumake yenye anarukarukianga usiku watu. Ndio maana uko na laana we Captain Samir. How many years umekuwa US ndio umekuja juzi ati achievement unataka kutuonesha na uko busy na hizo miguu za rickets, miguu ziko na balls. Eh? Miguu ka chuma. Eh? Ati uko busy umekuja umetoka US. Eh? Mwanaume mfupi ati unafunga sijui nini kwa kichwa. Na aka kengine kalikuchukua Dubai ni katu kafupi. Lita 5. Hannahbenta, mamako ni malaya. Malaya, malaya mjane. Ndio unaona anafukuzwa kwa boma kila siku juu ya kupiga umalaya. Ghasia wewe, takataka ibilisi. Mimi. Oh, konokono. Captain Samir, mimi ni konokono. Wewe uko na nini Kenya? Hauna lolote. Umekuja Kenya, umeoleka. Tulikuwa tunatarajia hata mtalala kwa 5 star. Mnatuambia kuhusu Airbnb 72,000 because you cannot afford to pay a hotel a day. Pesa gani uko nayo wewe mbwa wewe? Ati oh, Baby, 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 baby. Arsenal ikishinda tutakupea pesa. Captain Samir, kumala mamako wewe, mtoto wa malaya wewe. Peleka Hannahbenta akafanyia baba yako service ya hiyo makende inakaa kama offals. Gasia we takataka, ibilisi. Sulieka juzi Hannahbenta akashika makende ya babako. Wewe naye si utoke uende ukalala na mama Hannahbenta. Junyi wote mama watoto wote mko na tabia the same. Gasia we takataka ibilisi. Kuma la msenge. Ati Hannahbenta ako busy. Ati anafungulia Captain Samir. Hannahbenta, wewe unatuambia nini? Captain Samir alikutusia mamako. Ukakuwa unagonga hiyo kibonye yako inalia kama gorogoro. Ukianguka kwa masufuria. Wakikuweka live unanyonga. Unakuja unatuambia nini malaya wewe? Ibilisi wewe. Wengine wanaenda Dubai wanapewa vitu za maana. Wewe umeenda umecheza tap tap. Umechukua pesa ya RBO, unapeleka baba mwenye ako na mavi kwa matako. Baba hata mwenye anahitaji stairs ndio apande juu ya ndege. Hauna hata adabu. Captain Samir, kama una virusi una nini? Kama una virusi una nini? Hannahbenta, kama uko sawa, kwa nini unakubali kushare? Wewe malaya mweupe umekaa hapo kando, ati uko busy, uko kwa nyumba ya Ana na unafurahi na unalipiwa makende. Au jiulizi? Alafu Captain Samir akwati Kaswende family. Nipeko maji. Kaswende family. Sisi ni Kaswende family. Captain Samir, ni ukweli, wewe ndio unasambaza kaswende. Wacha kujifanya ati ni content. Wewe ndio unasambaza. Wewe ndio unasambaza kaswende, na apart from kaswende, unajua kenye uko nayo. Najua Hannahbenta ako na tamaa ya pesa. Kamala kamezoea kutombwa left right and center. Kanaenda kakitafuta watoto wadogo, akitaka kuwadinya. Mnajua kenye mnasambaza. Yeah. Captain Samir ananiambia nini na kwa wako na viketi zile ze.
Zile za 1920.
Imagine mtu amekaa US, anarudi nyumbani, viketi ni za 20, viketi ni za grand grand. Nimepitia kwa page yako naona hata mmetandika vitambaa kwa viketi. Mwanaume in the name of Nico US. Captain Samir, US hata una nyumba. US hauna nyumba. Jua una confidence ya kufungua hata kamera. Ufike Kenya, hauwezi hata even you are not proud of your own home, even your own village you are not proud. Kazi ni kutembeza kaswende. Ni kama si tulikuambia uende Ulaya ukaokotane na virusi kuja. Hannahbenta na wewe naye ukipewa hata Hannahbenta na wewe naye ukipewa hata kaswende sio ni ubaya. Juu ulidinyiwa kwa swimming pool. Sulitombewa kwa swimming pool. Juzi juzi tu hapa umepata deal. Unaita mama yako, mama yako ananyonya makende, wewe ukiingiza mikono kwa matako. Captain Samir, eti mnatusi mamangu. Hata kama wakongo wako kwa kaburi tunaenda nalo. Alafu Hannahbenta, venye mamako alikuwa anafanya umalaya akakuzaa. Eh? Mamako ameenda kuuza kuma, alafu akaconceive mimba yako kwa kuuza kuma. Is the same way wewe ulikuwa unauza kuma ukapata mimba ya mtoto wako, unashindwa kuletea mtoto wako kwa kamera. Hannahbenta, venye mamako alikuwa anauza kuma, alafu akakuzalia akapata hiyo mimba yako akiuza kuma. Is the same wewe venye unauza kuma, venye ulipata mimba, ndio that's why huyu yuko confidence kutuonesha mtoto wako, and you'll keep rejecting your own child. Upo. You started my mama, so I have to inject you with your mama. Uta understand. Hannahbenta, narudia, venye mamako alikuwa anauza kuma, akakushikia mimba kwa kuuza kuma, na wewe pia venye unauza kuma ndio ukakuja ukapata huyo mtoto wako kwa kuuza kuma, ndio maana unamdeny kwa kamera. Upo shogangu?
Guys.
Upo. Upo. Na wewe Captain Samir, hiyo.
Left haiwezi zaa. Hiyo makende yako ya left haiwezi zaa. Ndio maana wanawake wako wote wanadinywa. Tuambie hatuko na watoto. 10 years umekaa US. Ulikuwa unawadinya kupitia nini? Kwa maji. Mwanaume takataka amebeba makende kilo 10. Uko hapa na mfupi kama mafia asubuhi, mguu kama mwiko, sura imekupalala kama makende ya babako. Uko hapa busy unatangatanga kwa TikTok. Pepi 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 pepi. Kesho tunaenda vacation. Kesho tunaenda vacation. Na imagine hata una adabu, umekalisha mkundu kwa gari ya mwanamke. Pepi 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 pepi. Sasa tutafanya nini pepi? Na bibi yako umempeleka Dubai, ameiba towel kwa hoteli. Pepi pepi, hata una adabu. Pepi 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 pepi, unataka si tukutaje ndio Pepi akuja acheze game apate pesa ya ticket juu umeshindwa kurudi US. Pepi, sasa inakuwa aje? Mwanaume mzima, hiyo forehead yako yenye unaficha inakaa kama kamongo. Hiyo forehead yako yenye unaficha inakaa kama kamongo wewe. Kaswende wewe. Captain Samir, toa kofia tuone sura yako. Captain Samir, toa tuone sura yako. Mapua kilo 10, macho kama zeruzeru. Kila saa Pepi. Pepi, you know, Pepi, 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 Pepi. Juu unajua uko na sura mbaya kila saa. Pepi, you know, Pepi. Unajua huyo mwanamke Pepi hivi kila saa. Have that, get that confidence. Show us your face tukuone. Sura imekupauka. Uko na sura kama mushroom. Pepi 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 na macho zeru zeru. Utatuambia nini? Naka kafupi kana lamba lamba mdomo. Babe, unajua Hannahbenta, I told you even my own car, you cannot afford it. I'm not trying to show off. You have 10 years to be me, and this is one of my house, my darling, I'm telling you. Don't dare me. My mama akuni raise mimi ninunue makende kama wewe. Unacheza na mtu mwenye anaenda analala na kipofu anamteremusha. Bwana wangu sasa amelala hapa, ndamwekelea mangumi ya mgongo akiongea na mteremusha. Huu na mstiri maana yeye ndiye alitoa hii. We uko aje? Unaongea na mimi. Mamangu hakuni raise kununua makende kama wewe. I'm here to win, not like you. Wewe umeleziwa kununua makende. Hiyo ume in red in it in Hannahbenta, sikiza. Wewe wakati mamako alikuwa anauza kuma akikupata ndio ukashindwa, hujawahi pata love ya baba. Uko busy unaita mwanaume mkubwa kama Captain Samir ati daddy, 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 daddy. Naona pep, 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 pep. Captain Samir, uko US na huwezi ongea kizungu. You cannot even finish a sentence in English. Ati what, ati unachua, unaongea ni kama redio, kama cherani. Ati huyo huyo, wewe uko busy hapa unafungua mdomo wako ukiongelea wanawake kuhusu kuma. Kwa hivyo ulitokea kwa mkundu. Hiyo kuma mamako chafu ilibeba mtoto wa laana. Malaya sugu we Captain Samir. Kaswende wewe kisununu, kenogo kehe, gomeno. Kuma mamako ilichapa malaya ikakuzaa wewe mwenye una akili. Uko busy unafungua live ukiaddress wanawake. Mamako alikunyamba ama ulitokea kwa mkundi ya mamako? Hiyo kuma ya mama yako the same kuma ya wanawake yenye unaongelea is the same kuma ulitokea kwa mama yako. Hannahbenta wewe mtoto wa malaya wewe. Mamako anadinywa kwa hiyo miaka 40 yenye ako nayo. Umbwa wewe. Takataka. Kwa nini Captain Samir hawezi kakuacha na babake huko? Juu utang'ang'ana uvunje mzee wa watu mboro kwa wheelchair wewe Hannahbenta malaya wewe. Wewe hata siwezi kakuleta hapa kwangu juu utalala na mbwa. Captain Samir ni mwanaume wa kulala na yeye. Captain Samir mwanaume mwenye ana Kwa all 10 years amekaa Ulaya, achievement yenye ameleta Afrika ni kuwagawia kesonono na kaswende. Hannahbenta na hiyo na venye hiyo shipota yako ilikuwa inalia kama gorogoro. I pity you. I pity you. Oh, Pepi, Pepi. Wachana hiyo kitu. Tunaiumiza. See yourself. Pepi, Pep, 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 Pep. Unachapaje hiyo kitu Pep, Pep, Pep? Kengine kanalia ni kama kachawi juu kamezoea kuenda Mombasa kuingia kwa maji kuchinja makuku nyeusi. See yourself. Pepi, Pep, Pep. Sio kitu tararua. Mbona unaichapa hivyo? Unaanguka kwa masufuria punguliu. Unakuja unaanikwa na uko busy. Alafu mwingine ni Shelly Gabriel. Na hiyo masenyenye yako kwa meno ni kama una marafiki. Una disrespectiwa na rafiki yako na boyfriend yake mwenye ako na mavi kwa matako, na bado unaenda unakauna. Girls, you're so desperate. Hannahbenta, Captain Samir. Captain Samir na Hannahbenta, mnataka fame na hakuna kitu yenye mko nayo. Hannahbenta, ulikuwa unatuuzianga manguo. Eri hata ungekuwa unauza manguo. Captain Samir, hauna lolote. Kanunulie mama yako viketi, kajenge kwenyu. At least umefika, imagine umefika Afrika hauna hata nyumbani na uko proud of yourself. I'm paying hotel, I'm paying Airbnb 75,000. For us, we are sleeping in a hotel one night. One night 30,000. One night 30,000. 2 days 60. 2 days 60. And for you umesimamisha makende imekulegea kama mushroom. Makende imekulegea kama hiyo ya babako imekaa kwa wheelchair kama offals. Mboro mzee haina moto. Hata ukiweka speaker 8 haiwezi fanya kazi. Ano umefungua. Mwanaume umebeba matako kushinda gigidola. Hata hujui sehemu venye utaipanguza. Ata mpenge ya BNB 75,000. Ghasia wewe ibilisi. Aka kama like kengine kanaingishwa vidole kwa mikundu, kanaekewa mboro mpaka kwa masikio, kana benta, kako useless, kako so desperate. Na hiyo macho yake kama albino. Kako busy kwa kamera. Hannahbenta, if I give you hot slap. Na ndio tumeanza, bado hatujamaliza. I will abuse you. Nitakuongelea from Monday to Monday. Captain Samir, na kungojea ufike US. Alafu niende kwa mganga nikuchomee ubani ukaexpose Hannahbenta. Nyinyi, Asha, choma ubani. Mtajua mjui, mtapigana, nataka mtandikane ile. Hannahbenta, kuma yako lazima tuletewe hapa. Hannahbenta, lazima hapa Captain Samir akucharaze. Jana si umeenda kuuza kuma. Jana si umeenda kuuza kuma. Kama Captain Samir anakupenda, mbona amekuacha jana uende uuze kuma? Jana mamako amepata deal ya mwanaume, si amekuita? Anas, umetoka kwenda threesome na mamako. Kama anakupenda, mbona akuache uende uuze kuma? Unamtafutia ticket in short. Mwanaume ako busy, I'm in Kenya. Niko Kenya PP. Ati kesho tunaenda vacation, kesho tunaenda vacation. Kesho tunaenda vacation. Vacation gani mnaenda? Just going here in Dubai. Captain Samir kwa maisha yake tangu atoke Kenya si ameingia tu US. Amerudi ndiye amepelekwa. Hannahbenta aliamua kupeleka Captain Samir Dubai because Hannahbenta alikuwa anataka kulala na baba Samir. So Hannahbenta akajua atakuja kuexposiwa, ndio maana akasurprise Captain Samir kwenda Dubai. Kwani ni kesho? Mimi mzazi wangu atajwe, wakao nisiwataje. Hannahbenta, mamako mwambie kumake imepata retired. Ambie mamako kuma imezoeka ikalishe nyumbani.
Captain Samir, pangu zako matako ya babako atavunjikia kwa wheelchair. Kila mtu amedeny babako, inzi imejaa kwa nyumba. Instead of you ukae kidogo hata chini upanguze mamako, upanguze babako mavi kwa matako, uko busy unazunguka na wanawake. Alafu unaye mwingine juu mamake amezoea kuuza kuma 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 every day every moment. Uko hapa busy unatuongelea. Sandra, comment ni kuone. Yaani hapa ndio sija stop. Sija stop na kuambia nalo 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 mpaka nakufa mimi naaka kakambilikimo mkora. Imagine mamako ako hapa, mamako ni malaya TikTok. Mamako pesa yenye anauza huko kuma anakuja TikTok akitafuta watoto wadogo akienda akiwadinya. Ni kama mamako pia ako na kaswende. Imagine mwanaume wako alisema unanuka mdomo. You're talking about my color. I'm black. Black is beauty. Brown is just a color. Alafu ukienda kuniaddress Hannahbenta, see yourself, you are addressing me kwa nyumba ya kurent. Unaniaddress kwa nyumba yenye umerent. Ukipigwa ngumi, wanaume wote wenye wanakusaidianga kulipa nyumba wakikukataa. Captain Samir na venye ni watchman huko US. Hannahbenta alisema Gigi Dola alizaa kiwete akamtupa. Hannahbenta. Hannahbenta, wewe ulizaa mtoto wako ulimpata ukiwa unauza kuma. Umeshindwa kuonesha huyo mtoto wako kwa kamera, unamdeny every day every moment. Una deny mtoto wako. Takataka TikTok wote, ma TikTokers wote wamekutomba left right and center. Umetombwa hadi kwa masikio Hannahbenta. Hakuna TikToker mwenye ajui kuma yako. Kila siku unatembeza kuma, unatembeza kuma. Hata una adabu. Umedinywa. Hakuna mwanaume mwenye hajakudinya hapa TikTok. Juu wewe ndio unauaga unatafuta wanaume, wewe ndio unawanunua. Captain Samir, hiyo kuma yenye unashinda ukitusia wanawake, enda kaongelee kuma mamako, maana wewe ni mwanaume na uogopi kutaja kuma. Enda ambie mamako akufungulie kumake uiangalie vizuri. Na kuma ya mwanamke yote yenye unaingilianga ukiitomba hivyo ya mamako, ukiangalia sura ya hii Roskoko venye inakaa, ya mamako inakaa hivyo exactly. We are tired of you. Hiyo kuma ya wanawake yenye unashinda ukitaja na matako, venye unavyoshanga mwanamke nyuma, hivyo ndio kuma mamako inakaa na hivyo ndio matako ya mamako inakaa. You should respect women. We mtoto wa malaya. Na aka kamalaya kengine kako na kaswende kisununu, kwanza kako na kisununu sugu. Ndio maana hata Mungu hawezi kakuongezea height wewe Hannahbenta. Ndio maana Mungu amekupea kisununu ya akili, kaswende ya akili. You cannot reason. Uko busy kwa mwanaume mwenye alikuexpose kuma ikilia kama sufuria. Pepi, Pepi, wewe unachapaje hiyo kitu? Sutaiumiza. Kuma ya Hannahbenta imekula chuma. Hannahbenta ako kwa bed chat huko penye wasichana wanapiganga kuma na mwiko. Hannahbenta ako kwa bed chat penye wasichana wanaingishanga marungu ndani ya mwiko. Ndio huyu anajifanya kipepi itaumia. Umekuja mwenyewe umeingia hata unaingizwa unafikiri unaingia kwa gorogoro. Why? Because Hannahbenta amekaa aside Captain Samir wakikuwa wanatusi mama ya Sabrina, wakiwa wanatusi mama ya watu. Captain Samir, I'm sending you to your village. Ambia mamako akafungue hiyo kuma, uiangalie 2 times. Na uambie mamako ageushe hiyo matako yake, uangalie 2 times. Hiyo matako na kuma yenye unatusi is the same thing yenye unalalanga nayo. Blalifuagada. Bulali fool. Yes. Enough of this. Mkikaa tu chini, akili yenu inawaambia mtaguza nani wenye watawajibu. Hannahbenta, wewe unataka kuwa brand ambassador wa masimu, utatoma hadi bosi wewe. Oh. Guys, nimeongea kizungu. Aya, mnipeni emoji za love. Nimesema blale sijui nini.
Okay, it's okay. But Hannahbenta, Captain Samir, nitawabully every day, every moment, every minute. They have to feel this pain. Guys, mnifollow this account. Share the live. Share the live, guys. Share the live, guys. Wacha nikuje na hii account. Yeze panda hata kwa guest. Daisy nataka wacha ni Daisy akuje hii account watu waijue. Nalo nalo. Ama Daisy uko kazi. Watu wajui hii account. Ya, nimepewa, wameniandikia account itarudi on 16. Not on 16, yeah. Juu nimeongea manini. What happened? They have dropped me. Si nimewatusi. Nimepewa inaitwaje? Wanaitaje? Appeal itarudi. Nimetusiana kwa kizungu. Na sijachoka. Kwa hivyo ni appeal. Restriction, yes. Ebu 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 mnichapie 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 nda appeal. Nda appeal baadaye maana nawashwa. Nataka watu wajue hii account, mnitapie watu wakuje, bado sijamalizana. Nda appeal baadaye. Kwa appeal ni baadaye. Captain Samir ameng'ana wanawake akitutusi akitubully. Wanaita mimi ni mweusi. Mimi nilikuja hapa nikasema mimi ni mweupe. Mimi ni mweusi mwenyewe, hata watoto wangu wakiniona kwa giza wenyewe wanakimbia. Hannahbenta, wewe ni mweupe, mbona usikae na mtoto wako? Hata una haya, nyumba yako inakuwa kama choo. Imagine ukuwe na mwanaume, mwanaume anakudharau hadi anachukua nyumba yako kama lodge. Mwanaume anachukua nyumba yako kama lodge. Anakuambia ati uende ukalete mwanamke. Na imagine hata una adabu, wewe ndio unalipia nini? Wewe ndio unalipia kuma. Guys, mnitapia watu wajui ya account akiwoshe. Aiwoshe watu wajui ya account. Na wananiambianga Gigi ingianga na hii account. Hannahbenta nimetulia ananiguza. Guys, mimi natusingi kwa my own time. My own time. Ati anatusi watu juu ya Captain Samir. Captain Samir pia ni mwanaume wa kusimama na kutusiana. Captain Samir. Nikiangalia angalia hivi Captain Samir, alafu niangalie umbwa yangu Diana Ross, afadhali nipe kuma umbwa yangu kuliko kupea Captain Samir. Hebu guys mnitapie hii account ijulikane. Niliwaambia mimi na mdomo. Niliwaambia mimi na mdomo. Alafu mimi nianza kutusiana na tusi wazazi wako. Mwiti koma. Mwiti account yangu imeenda. Mwiti account yangu imeenda. Ya mnijui mimi. Mimi naweza nunua hadi account. Mwiti hizi kaa hapa juu anajua matusi zangu ni chafu. Niko na dirty mouth. Mtu akaniguza na kuonyesha another side of me. Guys, mnifollow kwa hii account, mnifollow kwa hii account. Sasa Mwiti naye hawezi taka kupanda. Ako kambili kimo mkora. Mtu anaenda Dubai Alafu anaiba towel. Alafu I was in Dubai afadhali niko Hannahbenta. Nitakuonesha kenye wanaita Dubai. Unaenda Dubai, unaenda kwa village ya Dubai unaturingia. Baby wewe ukinipeleka vacation ama unaenda kunipeleka Dubai, baby nakuambia. Hawezi kula kuma yangu na uniende unipeleka ati tupige picha unipe gift ya picha. Wewe baby unakula kuma yangu tukileta iPhone 16 Pro Max. Hiyo nayo nimekuambia. Kasusu na iPhone 16. Kasusu, hey, mimi si kama Hannahbenta. Kasusu na mapicha. On top of that unaongezea umeiba towel. Unaiba paka lotion. Guys, hebu mnifollow kwa hii account. Mnacheka nini? Niko na watu wangapi wanani watch? How many people they are watching me? Watu wangapi wanani watch? Simu yangu moja 206. Hapa naona 160. Watu 200 munifollow. Munifollow, mimi nawashwa. Nataka tu nionyeshe Hannahbenta tu kitu moja. Hannahbenta. Me I'll show you my downstairs, only downstairs. Hiyo nakuonesha. Alafu nikuoneshe like you have 10 years to be me. Me I always run for property. Mi si kama wewe unakimbilia makende. Mi si kama wewe unakimbilia kununua matako. Sawa. Mwitira hawezi lipia fame. Chana na Mwiti. Mwiti ananijua mimi ni kasuku. Mimi I can run here na watu watakuja. Si Hannahbenta ndatusi Hannahbenta kwa hii account mpaka watu wote watajua. Ntatusi Hannahbenta every day, every moment, every minute. You cannot wake up in the morning and you insult people's parents. Captain Samir anatusi kuhusu makuma za wanawake. Na mamake kijijini huko kuma anaiuza. Unatusi watu kuhusu mama zao. Unatusi wanawake na uchi zao. Na matako ya mamako inakaa the same. Sema kama matako ya mamako akona kama ya mlima, it's okay. But it's the same thing. But it's the same thing. Kwani mamako akona kuma ya stairs? Hiyo tu ni swali nauliza. Ama Hannahbenta wewe ndio uko na kuma ya stairs? It's just a question. Nitatusi Captain Samir every time, every moment, every minute. And nothing they're gonna do about it. Mi huyu mwanaume hizi niambie, huyu mwanaume mwenye ameacha babake makende na ninginio huko kwa wheelchair. Na hisi hata ulisacrifice babako. Babako mguu yake ni mzito kama kuni. Haiwezi amka. Babako mwenyewe unaniita mweusi, babako ni mweusi. Babako ni mweusi kama makaa. Hannahbenta unaniambia nini na mamako anapaka kila saa anapaka hiyo Pond's akienda kuuza kuma. Ukifikiria mamako ni mweupe. Mamako si ni mweusi. Mamako anakuwa mweupe wakati ampeleka kuma sokoni. Juu sura imekasha, sura iko na marimu, sura iko na asipopaka makeup nani atamnunua? Mtoto kama mama. Naomba mnifollow. Naomba mnifollow. Na nilikuwa nimesema sitatusiana kwa kizungu. Sijui kwa nini nimetusiana kwa kizungu. Charaza hizo magasia nitazicharaza. Watu 200 naomba mnifollow. Na mmejuaje niko na backup? Jana niliwaambia mkuje kwa hii backup. Hii ndio backup ningeanzia nayo. Lakini unaniambia nisitusi wazazi. Ule alitusi mama yangu. Alitusi mama yangu. Akatusi mama ya Sabrina. Guys, mnifollow, mnifollow, nataka mnifollow. Cost your main account.
My baby is telling me I'm proud of you. This is my baby. Kuwa na mwanaume mwenye anakusupport. Si anakusupport ukiwa unafanya vitu vya ujinga. Mwanaume wangu ananisupport kwa sababu na wakanyaga. Baby say, baby thank you so much. Even I love you. My baby ananiambia I'm proud of you. Thank you baby. Thank you love. We, account yangu ijaenda ati juu mmereport. Nimepewa masiku za kurudi juu nilitusiana kwa kizungu. Nilisema blali what? Mnaijua. Sitaki kurudia tena. Nitatusi Hannahbenta from morning to evening. Captain Samiri nitakutusi. Mpaka penye uko hivi ukiniona, kizazi ya mamako inaamka. Hannahbenta nitakutusi mpaka penye mamako akikuwa hivi anapeana kuma. Anashikwa na depression, anararu. So mtusi wazazi wengine wa kwenyu ni mayai. Guys, mnifollow. Sihitaji mwiti kukua kwa live yangu ndo nipate followers. I can do by myself. I can do it by myself. I don't need them. Mimi ni mwanamke ule mmoja anacharaza nikiwa peke yangu, kwani ni kesho? Si ndio hii account yangu hapa, hayu. Ndio hii account yangu. Good morning, good morning. Na hii ndio nitakuwa nayo kwa duka. Up the other account. No, siwezi up maana nimetusiana kwa kizungu wakanipea masiku za kurudi. Yeah. Yes, na watu wananiambia ni appeal. Wacha ikae kwanza hivyo. Pasua kichwa, wale nitawapasua kichwa. Na hii account ndio nitarudi nayo live. Hii account ndio nitarudi nayo live. Hii account ndio nitakuwa natumia. Yes. Okay, wacha nitoke ni appeal. Endeleeni guys kunitapia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.